Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni nyumbani kwa kina Pauline Mukolwe, marehemu binti anayedaiwa kuuawa na mpenzi wake katika hali ya kutatanisha maeneo ya Kakamega, magharibi mwa Kenya. Familia inasimulia matukio kabla ya kutoweka kwa binti yao.
Alikuwa rafiki yake. Ikawa siku akasema huyo kijana alimpusuu simu yake. Vile alimpusuu simu akamwambia twende na wewe. Huyo msichana wangu mjukuu alikataa akasema, "A, mimi siendi, hata kama ni simu enda tu nayo." Na huyo kijana akaenda na simu. Sasa hiyo jioni tulikaa tu na mtoto vizuri, akatoka kidogo, tukakula sapa. Sasa sijui vile ilifanyika, ndio asubuhi yenyewe tunapata ripoti ati mjukuu wake amekufia wapi? Matetie.
Wakati nilisikia maneno ya hii kifo, nilikuwa nimeenda kazi kidogo. Kazi mimi ni mama wa kushughulika wa jua kali. Wakanipigia tu simu wakaniambia hawakunificha ati msichana wako amekufa. Nilitoka mahali penye nilikuwa nikaenda paka mochari nikapata msichana wangu amelala. Vile nilienda mochari nilipata anatoa pofu ya damu. Alafu shingo hii ilikuwa imefura, alafu imegeuzwa hivi.
Kinachoighadhabisha familia hii ni jinsi mshukiwa alivyowaeleza kwa njia ya simu kuwa ni yeye aliyetekeleza mauaji na ana uwezo wa kukwepa mkono wa serikali, na hata akaahidi kutoa shilingi 2,000 kuisaidia katika shughuli za msiba huo. Mamake marehemu anasikitika.
Huyo kijana alipigia huyo mama anaitwa Magi simu na hakutumia namba yenye anatumianga kila siku, alimtumia namba ingine. Na huyo mama anasema huyo kijana alimpigia simu akasema mimi ni Aizo na mimi ndio nimeua Pauline. Huyu mama anasema, huyu kijana anasema vile niliua Pauline nataka nipeane 2,000 kwa hiyo matanga yao, mimi nishajitengeleza kitambo, nipeleke matanga 2,000 iwasaidie. Yaani hii 2,000 kujitengeleza ati hata wawezi kunipata. Wawezi kumpata na wawezi kumfanya kitu hata maskari wakimshika.
Kwamba amekosana na huyo kijana, amemgundua kwamba ni jambazi na akakuwa anamthreaten na kila wakati atafanya nini, atammaliza. Na kufikia hiyo wakati wenye alisema kwamba anaweza mmaliza, ndio hatukujua vile alifika hapa.
Na msichana ilifika wakati akasema mimi sitaki huyu kijana, huyu kijana anafanana kama gaidi, kama mwizi, kama nini. Na nikamuuliza mlipatana namna gani? Na ndio ilikuwa hivi.
Visa hivi vya mauaji vikitokana na ugomvi wa kinyumbani vimekithiri na hata kuangaziwa na asasi za serikali. Juzi tu Jaji Mkuu Martha Koome ametoa wito kwa vyombo husika kushughulikia kukomesha masuala haya.
A multi-agency approach. Judiciary is not there when the offense is taking place. There is the chief who is there. There is the Nyumba Kumi who are there. There is the family who are there, who are supposed to report to the police. This is where we are at, trying to make sure that we expedite the cases that come to us, and the stories that have been told here break our hearts, that victims of violence can come to court year in, year out, to seek justice. And therefore we have connected with everybody in the judiciary, the kadhis, the magistrates, the adjudicators working in the small claims court, and everybody, to say that we share the leadership in the judiciary.
Familia ya msichana huyu inaomba serikali kushughulikia swala hili ili kukomesha visa kama hivi na mashirika ya haki za kibinadamu kuisaidia kupata haki. Kutoka Nairobi, Kenya, Dennis Chisaka, Watetezi TV.